Tofauti ya msongo wa mawazo na maradhi ya akili. Tumekuwa tukiwa tukiongea toka mara ya kwanza kwamba watu wote tunaishi katika hii dunia tuna misongo, na misongo ndiyo maisha yetu, na asiyekuwa na msongo labda yeye amekuwa dead body, yani ni mfu. Manake sayansi inasema mtu akifa hapa baada ya nusu saa ndo ubongo utakufa, lakini atakuwa anasikia mnavo haha, mnavolialia, mnasikitika sikitika. Sasa kwa sababu mambo yashaanza kukatika katika, ubongo unaelewa kinachoendelea, lakini sasa ndo mkono hawezi kusema jamani msilie sana na vitu kama hivyo. Kwa yupo anasikia. Kwa huyu akishakuwa dead body, huyo hana msongo. Lakini kwa kuwa wote tupo, misongo ndio maisha yetu. Na msongo wako tumeshasema sio msongo wa mtu mwingine. Kwa hiyo lazima ujibebe sawa sawa. Mahali fulani tukasema pambana na hali yako, si ndio? Jibebe, tukikutana tunatiana moyo. Mungu mkubwa atakupigania, kwa hiyo tutavuka. Tofauti ya msongo na maradhi ya akili. Misongo tunaitafsiri katika mambo mengi. Social turbulences, mawimbi ya maisha ambayo hayatabiriki, na yakitokea kama huko katika namna nzuri, wewe utashindwa kuwa functional, utashindwa kuwa maridadi. Na huo msongo ukiwa mkubwa sana na uwezo wako wa kukabili huu msongo ukiwa dhaifu, wewe utakwenda kuugua, utakwenda kuugua hayo maradhi ya akili.